Kuna mti na huu mti ndio unaitwa okay.
Ndio. Naitwa Marula. Pombe yenyewe ya Marula si unaijua? Inatoka kwenye huu mti wa Marula ambao huu matunda yake yale yanatumika kutengeneza hiyo pombe ya Marula.
Okay. Au una matunda huu?
Una matunda yake ni madogo tu. Yakiiva na kuwa na rangi ya njano. Ukiyala kama na ukakasi ukakasi fulani hivi kidogo. Yes, kama mmesha kuona clip fulani zinatembea kwenye mtandao sana, kuna tembo, nyani na baadhi ya swala wanatingisha mti fulani, tembo anatingisha mti fulani, matunda yanadondoka, afu wanakula, tembo analewa, nyani wanalewa. Ndio inatoka kwenye Amarula hii. Yes, kule South Africa ni pombe ya kienyeji tu ambayo inakuwa kama rangi ya maziwa fulani hivi ambao wanakunywa sana, lakini sasa hivi ipo kwenye chupa.
Okay.
Kwenye chupa yake pale wamechora picha ya tembo.
Okay.
Yes, na kwa mchoro picha ya tembo kwa sababu tembo anaonekana sana anakula matunda ya mti.
Yale matunda. Na hapa si tuna tembo?
Tembo mlevi.
Maana tembo hapa labda tutakuwa walevi.
Tembo walevi. Mpaka pombe ya mnazi.
Tembo anakunywa.
Mpaka mnali mianzi. Ndio sifa kubwa tembo kupenda mianzi. Ndani ya mianzi kule kuna maji yanakaa kule. Ukivunja mianzi kuna tundu, yale maji kule yanatumika kutengeneza pombe ya mianzi. Kwa hiyo tembo anavunja ile, ananyonya ile.
Bwana, tembo wa box. Wapo Udzungwa.
So unamwona anavyotembea mwenyewe kaka piga mlegezo hivi tembo nyuma anavodunda.
Ila kwa kasha sizi ile. Uone na labda mwili mkubwa, kumbe tayari mwenzio katingisha mamarula hapa.
Tayari kapiga.
Piga chupa kadhaa, huyu anaenda zake kutulia.
Stimu mjalaba unakuta unaelea chini.
Afu pombe mbaya, kati tembo mwenyewe anakunywa. Kanishtaki, nitakunywa tu.